Huyu anasema salamu alaikum she, msikiti kukata chumba ni halali?
Kukata chumba cha kulala au kukata chumba kwa maana gani?
Sijaelewa hapo, amenani tu hivyo.
Kukata chumba kukatazwi kama kuna sababu za kukata chumba. Unaweza ukakata chumba kikawa labda maktaba, unaweza ukakata chumba kikawa ile inaitwa darueshi, wale madarueshi wanaokaa misikitini.
Naam, naam.
Unakata chumba wanaishi, wala haikatazwi, hakuna shida. Au kukata chumba kwa maana sehemu moja ya wanawake, sehemu moja ya wanaume, vile vile haikatazwi. Ingawa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawakati vyumba, kwa maana ya kwamba wanaume wanaswali mbele, alafu nyuma ya wanaume wanakuwa watoto wa kiume, alafu baada ya watoto wa kiume wanafuata watoto wa kike, na baada ya watoto wa kike wanafuata kina mama. Hawa watoto wa kike na wa kiume walitumika kama pazia, na pazia ni neno pana.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hata chumba unaweza ukakata ukuta au ukaweka pazia la nguo kama hijabu, kwa sababu Qur'an inasema watakhidhu min dunihim hijaban.
Naam. Naam, naam. Naam.
Mariamu alipofanya hijabu kwa watu, sio maana yake alijifunika gubigubi tu, bali aliishi kwenye chumba fulani nje ya jamii yake. Kwa hiyo si jambo linalokatazwa.